Katika mashida, kuna wengi wanapitia katika kilio Jehova, lakini siku ya leo uko na neno Bwana juu ya maisha yao, uko na jawabu Bwana.
Ni kweli. Ndiyo. Oh yes. Ndiyo Baba. Yes.
Ukisanena neno moja Bwana, maisha yetu yatabadilika, tutaendelea mbele, tutapata nguvu mpya za kutoka mbele katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Ni kweli. Ni kweli. Ndiyo Baba. Oh yes.
Tunatangaza jinsi tulivyoingia, sio vile tutakavyotoka Bwana.
Ndiyo. Ni kweli.
Tutatoka na jawabu ya maswali yoyote ambayo tunajiuliza katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ndiye jawabu la maisha yetu.
Oh yes. Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli.
Baba, pokea sifa, tumia mtumishi wako na mapenzi yako, tunamuitishia mafuta kutoka juu mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Ufunuo wako na nguvu zako Bwana, asimamapo Kristo ukasema pamoja na yeye na ukamuongoze.
Yes.
Ukitenda hayo Bwana, tutakushukuru na kusema ni asante katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Nataka sasa tuandae makofi yetu tukaribishe mtumishi wa Bwana, our Pastor John, aweze kutuletea neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Makofi kwa mtumishi wa Mungu. Welcome Pastor, welcome Pastor, welcome Pastor.
Yeah. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani akumio.
Niko na amani ya Yesu
Ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Mwathani.
na pia nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Nĩhonokete, Jesu nĩ Mwathani.
Amenipatia hii nafasi
Nĩ tondũ wa Ngai kũhe kahinda gaka nĩgetha njaranĩrie na inyuĩ kiugo kĩa Ngai kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai.
ya kunena nanyi kupitia neno lake. Najua si jambo la kawaida, bali ni neema tu.
Ndamenya ti ũndũ wa kawaida, ĩndĩ nĩ tha cia Ngai.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani akumio.
Karibisha jirani, mwambie karibu katika neno,
Ĩra ũcio mũriganĩtie mwĩre karibu katika neno la Bwana,
maana neno ni taa ya miguu yetu.
tondũ kiugo nĩ tawa ũtũmarĩkagĩra magũrũ maitũ.
Bwana na ainuliwe.
Amen.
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 Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe.
Hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega.
Kila wakati Mungu ni mwema
Hĩndĩ ciothe Ngai witũ nĩ mwega na ndarĩ agarũrũka.
na hajai badilika. Tukizaliwa tulikuta akiwa mwema
Hĩndĩ ĩrĩa twaciarirwo twakorire arĩ o mwega, ona ũmũthĩ no mwega.
na hata siku ya leo hajabadilika. Kwa hivyo tukizidi kumtumainia Mungu
Tũngĩthiĩ na mbere kũmweterera kũmũcũthĩrĩria, nĩ egũthiĩ na mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ.
atazidi kuwa pamoja nasi. Maandiko huwa inaniambia ya kwamba tutafute Mungu wakati anapopatikana,
Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, twethe Ngai hĩndĩ ĩrĩa angĩonekana,
naye wakati anapatikana si mwingine,
nake hĩndĩ ĩrĩa angĩonekana ti ihinda rĩngĩ, nĩ ihinda rĩrĩ.
ni wakati huu. Bwana Yesu ainuliwe, kwa sababu amekupatia nafasi hii uweze kumtafuta.
Ngai akumio, tondũ Ngai nĩ akwete ihinda rĩrĩ nĩgetha we ũmwethe.
Afadhali mtafute, kwa sababu huu wakati umepatiwa, unapotumia vizuri utaweza kumpata Mungu.
Nĩ kaba ũngĩmwetha, tondũ ihinda rĩrĩ ũhetwo nawe ũrĩhũthĩre wega na nĩ ũkuona Mwathani.
Bwana Yesu ainuliwe.
Ngai witũ arokumio.
Sikuwa mahala hapo.
Ndiuma hau,
Nataka tuingie kwa neno
ndĩrenda tũingĩre kiugo kĩa Ngai
kwa sababu tumekuwa muda kidogo sana
nĩ tondũ ihinda hatirĩ, tũrenda kũrĩkagia service citũ tene
na ni vizuri kuendanisha kulingana na wakati.
Watoto waende nje, watoto waende nje wakunywe chai katika jina la Yesu.
na nĩguo.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ningetaka tuongee kuhusu in the book of Genesis 15
Nĩngwenda tũguũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Genesis 15 kana Kĩambĩrĩria
hapo mwanzo.
o hau ĩmwe na nĩtũgũthoma.
Some.
Baada ya mambo hayo, neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Abraham katika maono, Abraham, usiogope, mimi ni ngao yako na tuzo lako litakuwa kubwa. Lakini Abraham akasema, Ee Mwenyezi Mungu, utanipa nini hali naendelea kuishi bila mtoto, na mrithi wangu ni Eliezeri wa Damasko? Tazama, hutanijalia mtoto mtumwa. Hapo tatu tu. Tazama, hujanijalia mtoto, mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye atakayekuwa mrithi wangu.
Amen. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lili neno tumesoma kwa wakati mwingi,
Kiugo gĩkĩ rĩ, nĩ tũrĩ twathoma hĩndĩ ĩngĩ gũkũ,
tumesoma hata kutoka tuzaliwe kuhusu Abrahamu,
ona no twathomete hĩndĩ ĩngĩ kuma rĩrĩa twaciarirwo,
na neno la Mungu halizeeki,
no kiugo kĩa Ngai gĩtikũraga,
kwa sababu siku kama ya leo
tondũ mũthenya ta wa ũmũthĩ
si Abrahamu ananenewa na hili neno, ni wewe ambao unanenewa siku ya leo.
ti Abrahamu ararĩrio nĩwe, nĩwe we Thikĩrĩria,
kwa sababu kuna mambo mengi yamekufanya ukawa na uoga.
tondũ kwĩ maũndũ maingĩ matũmĩte we ũguoyohe,
Kuna mambo mengi yamekufanya ukawa na wasiwasi.
magatũma ũingĩre na maũndũ macio ma kuona kwagaga,
Unakuta ni kama haitafanikiwa,
ona ũkona we totehota gũthiĩ na mbere,
ni kama utafika mahali uko unataka kufika,
ona ũkona totegũkinya kũrĩa wendaga gũkinya,
unaona ni kama hautapokea kile uko unahitaji.
ona ũkona tũtangĩamũkĩra kĩrĩa hihi wĩriragĩria.
Lakini neno limesema ya kwamba Abrahamu Mungu akamtokea.
No kiugo kĩaria kĩiga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũcio wetwo Abraham Ngai akiumumĩrĩra.
Abrahamu, ukisoma kuanzia kule nyuma,
Abraham ũngĩthoma kuma harĩa thutha,
alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu sana.
arĩ mũndũ warĩ mwendi Ngai
Mtu alikuwa anatii Mungu sana.
na mũndũ wathĩkagĩra uge wa Ngai.
Na huyu mzee alikuwa ametoka katika nyumba ya watu ambao walikuwa wanaabudu sanamu.
Mũthuri ũyũ aimĩte thĩinĩ wa nyũmba yendagio ngai cia Baali,
Na alipotoka kule akaamini Mungu zaidi,
na hĩndĩ ĩrĩa aimire kwao nĩ athire na agĩtĩkia Ngai mũno,
na akajua Mungu sana, na akatumainia Mungu sana.
na akĩmenya Ngai mũno, na agĩcũthĩrĩria Ngai mũno.
Ikawa kuna mahali alifika akaona ni kama hatafika mahali alikuwa anataka kufika.
No rĩrĩ, kũrĩ handũ akinyire akĩona biũ ta atahota gũkinya kũrĩa endaga.
Kwa sababu gani?
Nĩ tondũ kĩ?
Ndiposa Mungu akamtokea akamwambia usiku,
Nĩkĩo Ngai amumĩrĩire ũtukũ kĩroto-inĩ,
akamwambia kwa njia hii, usiogope Abrahamu.
akĩmwĩra ndũgetigĩre Abraham.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ambia mwenzako usiogope.
Ĩra ũcio mũriganĩtie ndagetigĩre,
Hata kama hujui jina lake, usiogope yangu.
ona okorwo ndũrĩ rĩtwa rĩake, mwĩre ndũgetigĩre, mwĩre we ndũgetigĩre
Mwambie usiogope ndugu yangu, kwa sababu ya jambo ambalo unapitia siku ya leo.
tondũ wa maũndũ macio ũragerera.
Huenda ikawa kuna jambo limekutia hofu,
No korwo kwĩ maũndũ ũragerera magakũmakia,
huenda ikawa kuna mambo ambayo ukitazama unaona ni kama haiwezi kufika.
no korwo kwĩ maũndũ ũrarora ũkona ta ũtegũtobora, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũũmĩrĩria ngwĩre, o ta ũrĩa ndungata ya Ngai yomĩrĩirio nĩ Ngai, onawe ndoka gũkũũmĩrĩria
Lakini siku ya leo nataka kukuhakikishia kama vile Abrahamu aliambiwa na Mungu usiogope, nawe nataka kukwambia siku ya leo usiogope. Ujumbe wangu ni kwamba usiogope.
atĩ ndũmĩrĩri yakwa ũmũthĩ nĩ kuga ndũgetigĩre.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Fear not.
Ndũgetigĩre.
Bwana Yesu ainuliwe. Katika kitabu cha Timotheo
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo
wa pili pale 1:7 inasomea hivi: hatukupatiwa roho ya uoga,
wa kerĩ, kiugo kĩa Ngai kiuga tũtiaheirwo roho wa guoya,
lakini tulipatiwa roho a sound mind, a love and a sound mind.
no nĩ twaheirwo roho wa gũtwĩkagĩra hinya na kwĩmenya.
Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Ngai akumio.
Lakini wakati mwingi tumekaa katika bonde la kuogopa.
No mahinda maingĩ nĩ marĩa, mahinda maingĩ nĩ marĩa tũikaraga guoya-inĩ,
Tumekaa katika hali ya kutokujiamini.
tũgaikara mahinda ma kwĩrigwo,
Tumekataa kukaa kumwamini Mungu, tunaangalia hali vile zimetufinyilia.
tũgaikara mahinda ma kwaga gũcũthĩrĩria Ngai, tũgacũthĩrĩria mahinda marĩa tũrĩ.
Lakini Biblia inatuambia kwamba tusiogope, hata kama hali ni ngumu, hata kama hali imetukalia namna gani,
Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩiga tũtigetigĩre, ona ngorwo maũndũ marĩa ũragerera nĩ maritũ, ona ngorwo ũikarĩirwo nĩ maũndũ atĩa,
usiwe na kuweka hiyo jambo kuogopa ndani ya moyo wako.
ndũkagĩe na kwagaga.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Abrahamu aliambiwa na Mungu, nataka kuhakikishia
Abraham erirwo nĩ Ngai, nĩ ndĩrenda gũkũhakikishia,
hata kama hali iko miaka inaenda.
ona ngorwo mĩaka nĩ ĩhĩtũkĩte.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Sijui unatazama miaka yako unaona ni
Niĩ ndiũĩ ũroraga kĩ we,
sijui wewe ukiangalia miaka yako unasema
ndiũĩ warora mĩaka yaku ugaga atĩa,
I don't know.
ndiũĩ.
But the word speak to you.
No kiugo kĩiga atĩrĩrĩ,
Tutigetigere.
never fear.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Abrahamu akaambiwa na Mungu, hebu turudie pale moja.
Baada ya mambo hayo, neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Abraham katika maono, Abraham, usiogope, mimi ni ngao yako, tuzo lako litakuwa kubwa.
Amen.
Amen.
Nataka hapo tu moja. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kile kilifanya Abrahamu aambiwe na Mungu hilo jambo
Kĩrĩa gĩatũmire Ngai arĩrie Abraham ũhoro ũcio,
katika moyo, kwa sababu Mungu anatazama ndani ya mioyo yetu.
tondũ Ngai nĩ arũthagĩrĩria thĩinĩ wa ngoro citũ.
Mungu hatazami vile unasimama ama vile umekaa.
Ngai ndaroraga kĩrĩa ũrĩire kana kĩrĩa ũnyuire.
Mungu anatazama ndani ya moyo wako, anajua vile unafikiria ama vile unawaza.
Ngai aroraga meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku akamenya ũrĩa ũreciria.
Alipotazama Abrahamu ndani ya moyo Ninakuja, mimi ni ngao yako
Atĩ niĩ nĩ niĩ ngo yaku na niĩ nĩ niĩ thahabu yaku.
na mimi ndio thawabu yako. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kile kimefanya katika Ukristo uwe na ugumu
Kĩrĩa gĩtũmĩte ũkristiano ũkorwo na ũritũ rĩ,
ni kwa sababu ya roho ya uoga.
nĩ tondũ kaĩ akristo a thikũ ici maihũrĩte guoya.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kuna mtu pengine alikunenea neno moja akakwambia utasaidika,
Atĩ he mũndũ wakwĩrire rĩmwe ndũgeteithia,
nawe ukakosa kuamini Mungu kwa sababu yule alisema.
nawe ũkĩaga gwĩtĩkia Ngai nĩ tondũ he mũndũ waririe.
Bwana Yesu ainuliwe.
Ngai akumio mũno.
Sasa mawazo yako kila siku iko kwa yule alisema,
Rĩu meciria maku matũraga meciragia ũcio waugire ũguo, no mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra ndũgetigĩre, ona angĩkorwo he mũndũ warũgamire akĩhinga njĩra ciaku,
lakini siku ya leo ninakuhakikisha usiogope. Hata kama ni mtu alikuwa amesimama akakanyaga Biblia, Bwana Yesu ainuliwe. Hata kama ni mtu alikuwa anawaka moto,
ona angĩkorwo nĩ mũndũ wakanaga mwaki,
nataka kukuambia usiogope, kwa sababu kuna Mungu mbinguni ako na ngao yako.
ndoka gũkwĩra ndũgetigĩre, tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na Ngai ena thũmbĩ yaku.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kile kilifanya Mungu amwambie niko na ngao yako Ibrahimu
Kĩrĩa gĩatũmire Ngai amwĩre niĩ ndĩ na ngo yaku
ni kwa sababu Abrahamu alikuwa ametoka kwa miungu fulani.
nĩ tondũ Abrahamu aciarirwo thĩinĩ wa Ngai,
Sasa akiangalia alikuwa anasoma, anasema ni kama ni kwa sababu ya zile miungu za kwetu zimefanya niishi miaka mingi nisio na mtoto.
nake Abrahamu atũraga yũragia no korwo nĩ magongona ma gwitũ matũmire ngaga mwana.
Lakini Abrahamu akakosa kuamini kwamba Mungu ndiye alimchagua.
No Abrahamu akĩriganĩrwo atĩ nĩ Ngai wamũcagũrire,
Katika ile boma alikuwa ametoka ni Mungu alimchagua.
na kũrĩa Ngai amũrutire ndendire kũmenya kũrĩa amũrutire.
Biblia inaniambia vizuri ya kwamba akamwona Mungu, usiogope, mimi ni ngao yako.
Ngai akĩmwĩra ndũgetigĩre, na niĩ ndĩ ngo yaku.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Sijui unaogopa kwa sababu gani?
Niĩ ndiũĩ wĩtigagĩra nĩkĩ,
Sijui kwa sababu mahali unaishi kuna wachawi.
nĩ tondũ kũrĩa kwĩna arogi,
Unajua kuna eneo fulani unakutana watu, ukitoka nje unakutana na wale wanaitwa night runners.
atĩ nĩ kũrĩ kũndũ andũ mathiaga magakora andũ arĩa meng'agĩra ũtukũ menjaga.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Sasa ukifika masaa usiku, hata wengine wanasema siwezi enda kwetu usiku kwa sababu
Rĩu nĩ kũrĩ andũ matainũkaga kwao nĩ ũndũ wa andũ acio,
naweza kutana na wale wa night runners.
ndũgacemanie nao.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kile nataka kukuhakikishia kama uko na Mungu, hata kama ni wale watu wanabeba moto usiku wakiwa uchi, hautaogopa.
Ũrĩa ndoka gũkwĩra nĩ atĩ angĩkorwo wĩna Ngai ndũgwĩtigĩra, onokorwo no
Bwana Yesu ainuliwe. Hata kama ni nani, kwa sababu hao manetwo hinya ũcio nĩ Ngai,
tondũ rĩrĩ hao wamepatiwa nguvu na Mungu,
wamepatiwa that time na Mungu.
wamepatiwa hiyo wakati na Mungu.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama unajua sometimes it can happen.
Nĩ maita mangĩ no kũhotekeke.
Nakumbuka by the time wakati tulikuwa vijana wadogo hivi,
Nĩ ndirikanaga rĩrĩa twarĩ ciana nini
mahali kwetu kabla ufike kwetu nyumbani, kuna mahali kulikuwa mahali fulani palikuwa na kaburi,
na kũu gwitũ ũtanakinya mũciĩ nĩ kwarĩ hĩndĩ ĩmwe kwarĩ na handũ kaburi.
na hii kaburi usiku ungepitia pale ulikuwa unasikia sijui ni miti ilikuwa inanuka kitoweo. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa ukipita mahali pale unasikia harufu ya kitoweo, warushikarageto, yani kitoweo fulani. Sasa tukipita pale ukasikia watu wanasema nini mapepo, nini shetani arakaranga. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa ilikuwa ukifika usiku hautapita hiyo area. Sasa tulikuwa tunazunguka many kilometers tukahepuke, yani usipite mahali pale, usikute shetani akipita.
Ndio, ndio,
Sasa ulikuwa unakuta watu ndio wameokoka, hata wamama wazee, lakini waliogopa sana kupita pale. Sasa ulikuwa unakuta mtu anangojea mpaka apate mwanaume kwa
ndio.
Yes.
barabara, mngojee sasa waendanishe, kwa sababu anaogopa asikute shetani ndiye anakaranga.
Ndio. Ndio, anatengeza githeri.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini hawakuwa wanajua kuokoka ni nini, kwa sababu mimi nilipokuja nikakuwa mtu mkubwa na nikaokoka,
Hĩndĩ ĩrĩa ndagimarire na ngĩhonoka,
nikajua kuna yani unapokea another authority.
Yes.
ngĩmenya mũndũ nĩ aheagwo hinya.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Amen.
Hata kama unakutana na shetani akikaranga,
Ona ũngĩcemania na caitani agĩthiĩ na njĩra,
Eh.
Mungu amekupatia another authority
Ngai
Amen.
ya kumwambia hata kama unakaranga, wacha mimi nipite, wewe wacha ukikaranga.
nĩakũhete wathani.
Wewe karanga.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Nikajua there is another
Thĩinĩ wa kũu ũikaraga we no nginya ũtambũre Ngai waku.
you have to know God. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Hata kama maadui ni wengi, because we have many enemies.
Ona angĩkorwo thũ nĩ nyingĩ, tondũ nĩ tũrĩ thũ nyingĩ,
Kile kiko ni tujue tuko na Mungu aina gani.
kĩrĩa kĩho nĩ atĩ tũmenye twĩna Ngai mũthemba ũrĩkũ.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Maadui watazidi kuongezeka, lakini wewe uko na Mungu yupi?
Thũ no ikuongerereka, no we Ngai mũratwarana atĩa nake?
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati mmoja na huko miaka 20, it was 2011.
Hĩndĩ ĩmwe mĩaka na kũu ĩthiĩ cokete na thutha 2011,
Kijana wangu kalikuwa na miaka 2.
mwana wakwa wa mbere na mĩaka 2,
Na nikiwa katika hiyo hali, it was 2013, 2013, 2014.
na kwarĩ 2013, 2013, 2014,
Mungu akanitokea akaniambia, sasa nataka uhame mahali huko uende mahali nitakwambia.
Ngai akĩnyumĩrĩra akĩnjĩra rĩu nĩ ũgũthama hau ũikaraga ũthiĩ harĩa ngũkwĩra.
Nikawa sasa na uoga kwa sababu nilikuwa nimekaa kwa madhabahu miaka 4.
Nĩ ndarĩ na guoya mũingĩ tondũ ndungatĩte Ngai mĩaka 4.
Nikashindwa sasa, Mungu ameniambia ninaenda wapi?
Rĩu ndarigagwo nĩkũ ngũthiĩ,
Lakini nikajitia nguvu, nikaambia mke wangu sasa ni kuondoka kwa sababu Mungu ametuambia.
no ngĩkĩra hinya na ngĩra mũtumia rĩu nĩ gũthiĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilikuwa katika hiyo hali,
No ndarĩ ihinda-inĩ rĩu rĩ,
nilikuwa katika hali ngumu kwa sababu miaka 4 sijajua mbele wala nyuma.
tondũ ndarĩ na thĩna mũingĩ, tondũ mĩaka 4 ndiamenyaga kũrĩa ndĩrathiĩ, no ndatũraga kĩgongona-inĩ.
Nilikuwa tu nakaa kwa madhabahu. Sasa Mungu ameniambia you have to go because your time is over.
No Ngai nĩanjĩra no nginya ume kĩgongona-inĩ kĩu.
Kaambia my wife, sasa my wife, we are going.
Ngĩthiĩ ngĩra mũtumia nĩ tũrora, nĩ tũrathiĩ.
Nĩtũrathiĩ.
Gũthiĩ rĩu.
Akaniambia labda Mungu hakukwambia vizuri.
Nake mũtumia akĩnjĩra no korwo ti Ngai wakwĩra wega,
Kwa sababu kuna mambo ingine ikikutokea unaona ni kama wewe ulijiambia.
tondũ kwĩ maũndũ mangĩkumĩrĩra nawe wone ta ũtarĩ we.
Wakati aliniambia ni labda sio Mungu, mimi nikarudi kwa magoti nikamwambia Mungu, na ni wewe kweli uliniambia?
Na ngĩcoka maru-inĩ ngĩũria Ngai kana nĩ
Kwa sababu ile sauti nimesikia, unajua sasa una test the voice.
tondũ gwĩ thauti ndaiguire, na nĩ ũĩ mũno kwĩna thauti nyingĩ,
Ndio.
Na wakati uko katika hiyo hali unangojea kusikia kutoka kwa yeyote anaweza tumwa.
na hĩndĩ ĩrĩa wĩ ihinda-inĩ rĩu nĩ ũmenyaga nĩ ũkoragwo wetereire mũndũ wothe no atũmwo.
Sasa nikamwambia mke wangu,
Ngĩkĩra Ngai, ngĩkĩra mũtumia wakwa rĩu,
mke wangu akaniambia unajua huyo mtu
mũtumia wakwa akĩnjĩra we nĩ ũĩ mũndũ ũcio rĩ, ũcio nĩ mũragani.
ũcio nĩoraganaga. Bwana Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Wakati aliniambia hivyo nikajua sasa hapa ni mimi na Mungu wangu.
Hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire ũguo ngĩmenya nĩ niĩ na Ngai wakwa.
Yeah.
Nikasema kama ni Mungu uliniambia nitoke, I have to go.
Ngĩcoka ngiuga angĩkorwo nĩ Ngai waugire nĩ nguma nyume,
Yes.
Nikadecide na nikachukua hatua.
ngĩtua matua na ngĩoya ikinya.
Wakati tulianza kutembea tukiwa katika hatua,
Hĩndĩ ĩrĩa twanjirie gũthiĩ rĩ, tũrĩ ikinya-inĩ rĩu rĩ,
katoto kakashikwa na ugonjwa.
kairĩtu kana gaitũ ka mbere gakĩrwara.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Nakwambia kijana alikaa wiki mzima hajai kunywa maji,
Mwana ũcio aikarire wiki atarĩ anyua maĩ, aonga agatahĩka.
akinyonya anatapika. Kwa hivyo akaniambia sasa, si nilikwambia?
Mũtumia akĩnjĩra ndikwĩrire we.
Lakini nikamwambia si Mungu aliniambia.
Mũtumia
Yes.
Bwana Yesu ainuliwe.
akĩnjĩra we.
Amen.
Wakati nimwambia ni Mungu aliniambia,
Hĩndĩ ĩrĩa nderire mũtumia nĩ Ngai wanjĩrire,
Mungu alitokea kwa maono.
Ngai akiumĩrĩra kĩoneki-inĩ
Akaniambia hiyo vita mahali inatoka,
akĩnjĩra mbara icio harĩa iraima na cigũthirĩra hau.
sitamalizia hapo. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Hallelujah.
Na Mungu akamaliza zile vita.
Na Ngai akĩnina mbara icio
Amen.
Mtoto akapona, maisha ikasimama, kwa sababu nilirecognize my God.
na mwana akĩhona, maica makĩagĩra tondũ nĩ ndetĩkĩrire mũgambo wa Ngai.
Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Kile kimefanya tuishi katika bondage ya kufinyiliwa na shetani ni kwa sababu hatujajua Mungu wetu ni nani.
Kĩrĩa gĩtũmĩte tũthĩne na tũhinyĩrĩrio nĩ ngoma nĩ tondũ nĩ twagĩte kũmenya Ngai.
Lakini wakati utajua Mungu wako ni nani, hakuna siku shetani atakufinyilia.
Hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya Ngai waku nũ, hĩndĩ ĩyo nĩguo cetani agatiga kũhinyĩrĩria.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Nikasimama na authority.
Kĩrũgama na wathani, kĩra Ngai nĩwe wanjĩrire
Nikamwambia Mungu, wewe ndio uliniambia nikanyage hapo. Nielekeze mahali unataka nikanyage.
ndongoria kũrĩa ũrenda thiĩ.
Vita zikachacha, vita zikawa mingi, lakini Mungu akanitetea kwa sababu he was my shield.
Mbara ikĩingĩha, no Ngai akĩnjarĩria tondũ Ngai nĩwe warĩ ngao yakwa.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Sikuangalia hali vile ilikuwa, kwa
Ndiaroraga marĩa Tũtũre thĩna-inĩ nĩ tondũ ũtũraga ũroraga harĩa ũrĩ, ũkaiga ũndũ ũyũ ndĩragerera atĩ nĩ ũkũnina, ũkaga kuona Ngai ũrĩa wagwĩtire.
Ni kwa sababu unaangalia mahali huko, unasema hali hii inanikimaliza, ni inaenda kunimaliza. Unakosa kuona yule Mungu amekuita, yule aliyekuita ako na uwezo wa kukulinda hata hali ikiwa ngumu.
Ngai ũrĩa wagwĩtire na hinya, Ngai nĩ egũkũgitĩra.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Usitazame the situation.
Ndũgacũthĩrĩrie marĩa ũragerera,
Because when you look the situation,
tondũ wacũthĩrĩria marĩa ũragerera ũgũtũra ũcokete thutha.
utarudi nyuma. Nilisikia tukiimba wimbo inasema ya kwamba ati nyumba ile sitarudi, nyumba ile sitarudi.
Ona nĩ ndaigua tũkĩina rwĩmbo atĩ nyũmba ĩrĩa twatũraga ya arogi kũu ndigacoka.
Hiyo ni kumaanisha kwamba mahali ulikuwa umerushwa na shetani, Mungu akakwambia chukua hatua utoke, usiogope, kwa sababu ukienda uoga utajikuta huko.
Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩa warĩ, kũrĩa waikĩtio nĩ ngoma, Ngai agĩkwĩra ũkĩra kũu, ndũgetigĩre. Ndũgete wagĩa na guoya nĩ ũgwĩkora thutha.
Chukua hatua ya kuendelea mbele ili Mungu akufikishe mahali unataka kufika.
Oya ikinya rĩa gũthiĩ na mbere na Ngai nĩegũgũkinyia harĩa arenda gũgũkinyia.
Usiwe na gia ya reverse.
Ndũgakorwo na ngia ya ribathi.
Amen.
Amen.
Watu wengi wameuziwa uoga.
Andũ aingĩ makoretwo makĩenderio guoya, ũkenderio guoya na ũkaũgũra
Unauziwa uoga ati nimekupea wiki 2.
atĩ ndakũhe wiki 2,
Sasa wiki ikifika moja, unaona kakitu kamefanyika kwako,
wiki yathira ũkona gwĩ kamũguĩ gaikio, ũkaigana nĩ ma
unasema yes, ako kalikuwa kakwaza, kwa hivyo ka wiki 2 niko nimaliza.
atĩ e hakuhĩ gũkũnina.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani akumio.
Kabla ya wiki 2 ya kuisha,
Atĩ thutha wa wiki 2,
kabla haijafika wiki 2, unarudi kama umeinua mikono juu.
atĩ wiki 2 itanathira, ũgacoka harĩ we ũgoete moko,
Kwa adui yako unaenda kumpigia magoti, kwa sababu alikupatia wiki 2, lakini ndani yako ulikuwa na Mungu ambao ako na nguvu, ako na authority ya kukubadilishia hali.
ũgathiĩ kwĩ thũ yaku ũkamĩturĩria maru tondũ akwete wiki 2. No thĩinĩ waku rĩ, kwarĩ na Ngai ũkũrũgagĩrĩra na nĩ akũhete wathani na akwĩrĩte nĩ arĩkũrũgamĩria hali yothe.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kwa sababu ya uoga.
Tondũ wa guoya rĩ,
Ambia mwenzako, fear not.
ĩra neighbor ndũgacoke gwĩtigĩra, tiga gwĩtigĩra, rũgama ũrĩa Ngai endaga, rũgama kahinda-inĩ gaku.
Usiogope. Simama vile Mungu alikuita. Stand for your position. Ukisimama mahali unafaa, usiogope mtu.
Warũgama kũrĩa ũbatiĩ kũrũgama rĩ, na ndũgetigĩre ona Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Abrahamu aliambiwa usiogope, kwa sababu mimi ni ngao yako na mimi ndio thawabu yako.
Atĩ Abrahamu akĩrwo ndũgetigĩre tondũ niĩ ndĩ ngo yaku na nĩ niĩ thũmbĩ yaku.
Kile kilikuwa kinashinda Abrahamu, alikuwa anatazama miungu za kwao, anaona ni kama imefunga nisipate mtoto, lakini si miungu za kwao.
Kĩrĩa gĩatũmaga Abrahamu agĩe na guoya nĩ tondũ acũthagĩrĩria magongona ma ithe, akona tarĩ mo mamuoire ndakanagĩe mwana. No ti ngai ciao.
Mungu alikuwa anatafuta ushuhuda.
Ngai endaga ũira.
Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Katika hiyo hali huko, katika hali huko, Mungu anatafuta ushuhuda.
No rĩrĩ, hali ĩyo rĩrĩ, ihinda rĩu rĩrĩ, Ngai kwĩna ũira aretha.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Katika kufinywa kwako, Mungu anatafuta ushuhuda ili ushuhudie kesho, useme kwamba Mungu alikuwa pamoja na mimi.
Kũhinyĩrĩrio gwaku, Ngai aretha ũira nĩgetha rũciũ ũrute ũira, uge kwĩna Ngai matu-inĩ.
Lakini ukiogopa, ushuhuda hautapatikana.
No wetigĩra rĩ, ũira ndũkũruta.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Watu wengi wamefikiria ushuhuda
Andũ aingĩ matũrĩte mahingĩrĩrie ũira
kwa sababu ya uoga.
nĩ tondũ wa guoya,
Hata kushuhudia yale Mungu amewatendea bado wanaogopa.
atĩ ona aingĩ nĩ mekĩirwo no matingĩruta ũira, metigagĩra kũruta ũira matikohwo,
Wanaogopa kushuhudia kwa sababu wanaona ni kama nitashuhudia
atĩ monaga ta ngũruta ũira kĩrathimo gĩthire.
baraka yangu iende. Haleluya.
Amen.
Shuhudia kwa sababu ulipitia hiyo hali ili Mungu akuinue, ajulikane yeye ni Mungu.
Ruta ũira ndungata, tondũ wagereire ihinda rĩu nĩgetha Ngai akwambararie, Ngai amenyeke we nĩwe Ngai.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kuna mtumishi mmoja alikuwa
Kwĩna ndungata ĩmwe
anaitwa Elijah.
etagwo Elisha.
Elijah alifinyiliwa na shetani.
Elija nĩ atũrĩte ahinyĩrĩirio nĩ Caitani.
Wakati alisimamisha mvua katika Israeli,
Hĩndĩ ĩrĩa Elisha arũgamirie mbura thĩinĩ wa Isiraeli,
akasikia watumishi wote wameuawa,
akĩigua ndungata cia Ngai ciothe nĩcioragirwo, nake akĩingĩra kwĩhitha-inĩ, akĩhitha,
naye akaenda mafichoni, akajificha, akaambia Mungu, wameua wote, ni mimi nimebaki,
akĩra Ngai maninĩte othe no niĩ, ona niĩ nĩ niĩ ndigarĩte.
hata mimi nimebakia. Na Elijah alikuwa na Mungu mkuu.
Elija nĩarĩ na Ngai mũnene.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Alikuwa na Mungu ambaye ameweza kusimamisha mvua,
Arĩ na Ngai ũũ atĩ nĩ angĩarũgamirie mbura,
lakini bado ndani yake alikuwa na mwoga.
no thĩinĩ wake nĩ kwarĩ na guoya.
Bwana Yesu ainuliwe. Na hapo ndipo watu wa Mungu wamefinyiliwa siku ya leo.
Amen. Na hau nĩho andũ a Ngai
Ainuliwe.
Amen.
You have authority
Ndĩrerwo wĩna wathani
wa kubadilisha hata hiyo kazi.
wa kũgarũra hau ũikaraga,
That management yote
atĩ ona no ũhoe Ngai ũgarũre management ya wĩra-inĩ kwanyu, thĩinĩ wa wĩra ũcio ũrutaga no ũgarũre management yothe
katika hiyo kazi unafanya, hiyo management yote ibadilike, kwa sababu you have the authority.
tondũ wĩna wathani.
Lakini shida tu ni uoga.
No thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ kũigua guoya
Huenda nitaongea nifutwe kazi,
atĩ ndea kũbutwo wĩra,
huenda nitakosa kazi, watoto wafu.
ndea ciana kũrarĩra.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Huenda katika hii soko nitaongea
Ndea thoko ĩno nĩ ngwaria njingatwo.
nifukuzwe. Sasa unabaki kufinyika
Rĩu tũtũrĩte tũhinyĩrĩrĩkĩte tondũ wa guoya.
kwa sababu ya roho ya uoga. Bwana Yesu ainuliwe.
Ngai akumio atĩ ona mũciĩ waku mũthuri ũkorĩoka, no nĩ tondũ wa guoya we ndũrenda kwaria,
Unakuta hata katika boma yako mzee anakuja vile anakuja, lakini kwa sababu ya uoga, wewe ukiwa mama hutaki kuongea, huenda nitafukuzwa.
ndahota gũcokio gwitũ.
Bwana Yesu ainuliwe. Na nikikumbuka kwetu ni milima.
Amen. Na waririkana kwanyu gũtirĩ gĩtanda,
Haleluya. Unasema hapana, wacha nisiongee.
ũkaiga niĩ ndikũinũka, reke ngire tu.
Sasa unazidi kufinyika,
Rĩu ũkarehagĩrwo mũhiki nyũmba, ũkerwo ũyũ gwa ciana
maisha inaendelea kufinyiliwa kwa sababu uliwekwa roho ya uoga ndani yako.
tondũ nĩ wagĩire guoya.
Maisha yako inazidi kudhoofika,
Rĩu maica maku mathiĩte na kũhinyĩrĩrĩka, no ũrĩ ona Ngai, Ngai ũngĩgarũra mũthuri ũcio, tondũ kĩrĩa Ngai arenda rĩ
lakini bado uko na Mungu ambao anaweza badilisha hali, kwa sababu kile Mungu anahitaji ndani yetu ni neno ambalo litatoka ndani yetu likiwa na ujasiri, libadilishe hali ile, lakini kwa sababu ya uoga
nĩ kiugo kĩrĩa ũkũruta thĩinĩ waku kĩgarũre, kĩgarũre ũndũ ũcio ũragerera. No nĩ tondũ twagĩire guoya rĩ, ũgakora no kũhinyĩrĩrĩka tũrahinyĩrĩrĩka.
unabaki kufinyiliwa. Bwana Yesu ainuliwe.
Ngai akumio.
Sijui wewe umefinyiliwa wapi, sijui kama ni kazini, sijui kama ni kwa ndoa, sijui kama ni kwa watoto, I don't know, lakini kuna mahali umefinyiliwa kwa sababu ya uoga.
Niĩ ndiũĩ ũhihinyĩtwo kũ, niĩ ndiũĩ kana nĩ wĩra-inĩ, ndiũĩ kana nĩ mũciĩ-inĩ gwaku, ndiũĩ kana nĩ ciana-inĩ, harĩa ũhihinyĩtwo wĩ mũhihinye, he handũ ũhihinyĩtwo, no nĩ tondũ wa guoya.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Siku ya leo nataka
No ũmũthĩ ndĩrenda ũtue itua
upate nguvu kama iliyopatiwa Joshua.
na ũgĩe na hinya ta wa Joshua.
Joshua aliambiwa siku moja, akaambiwa katika Joshua 1:7, ati be strong and be courageous.
Joshua nĩwe mũthenya ũmwe rĩ, akĩrwo thĩinĩ wa Joshua 7 atĩ gĩa na hinya na ũmĩrĩru.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Joshua aliambiwa hujui mahali unapeleka hawa wana wa Israeli, kwa sababu hii safari ni mrefu, lakini kile nataka uwe nacho ni uwe na nguvu.
Joshua erirwo atĩ ndũĩ kũrĩa ũratwara andũ aya, tondũ thabarĩ ĩno nĩ nene, no kĩrĩa ngũkwĩra ũgĩe nakĩo rĩ, nĩ ũgĩe na hinya.
Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Hajui kesho yako, hajui miaka ile Mungu amekupatia, lakini mahali umesimamia, be courageous, be courageous.
Tondũ ndũĩ rũciũ rwaku, ndũĩ kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie, no harĩa ũrũgamĩire ũgĩe na ũmĩrĩru, gĩa na ũmĩrĩru.
Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Hata kama hali ni ngumu,
Ona angĩkorwo nĩ mũritũ,
be strong and be courageous.
gĩa na ũmĩrĩru na hinya.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na hiyo ndio itafanya uweze kufaulu.
Kĩu nĩkĩo gĩgũtũma maũndũ maku magĩre.
Hii ndio itafanya ufike mahali.
Kĩu nĩkĩo gĩgũtũma,
Hii ndio itafanya uweze kufika mahali Mungu anataka ufike.
kĩu nĩkĩo gĩgũtũma ũkinye kũrĩa Ngai arenda ũkinye.
Because maandiko yanatuambia kwamba ametuwekea mipango mema, ametupangia mipango mizuri ya future yetu,
Tondũ kiugo kĩiga atĩrĩrĩ, Ngai agũigĩire mĩbango, agũbangĩire mĩbango mĩega. Ngai agũbangĩire mĩbango mĩega ya mũtũrĩre waku, no ũrakora bado nĩ ũthikagĩrĩria thauti ya thũ ciaku, ũgathikĩrĩria thauti ya arĩa makwegeragia.
lakini unakuta bado unasikiza sauti zingine, unasikia sauti ya maadui. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Usikae kama wale wa jamaa waliotumwa na Musa kule Kana.
Ndũgaikare ta andũ arĩa matũmĩtwo nĩ Musa magathigaane itũũra.
Baada ya kutazama mji walipoangalia, wakaona hawa watu ni wakubwa sana, wakasema sisi tukijiangalia tunakaa kama pasi, kwa sababu waliona wazee wazito, lakini wakasahau yule aliyewatuma na yule aliyewachagua ni yule aliye na nguvu ya kumaliza hizo mizimu.
Hĩndĩ ĩrĩa mathire kũrĩa rĩ, makĩona andũ arĩa maikaraga kũu rĩ, makĩrora rĩ, monaga mahana ndai, tondũ mathire makĩona andũ anene, makĩriganĩrwo ũrĩa wĩ thĩinĩ wao, no ũrĩa wamacagũrire nĩ Ngai mwene hinya, Ngai ũngĩnina imũndũ ici.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Yule aliyekuchagua siku ya leo akakupatia ile nguvu uko nayo siku ya leo, akakupatia wokovu ambao uko nao siku ya leo, huyo ndio uko na uwezo wa kubadilisha hiyo hali, wa kuondoa hiyo maadui.
Ngai ũrĩa ũgũcagũrĩte we na ũrĩa hinya ũcio wĩnaguo, na agakũhe ũhonokio ũrĩa wĩnaguo, ena hinya wa kũgarũra thũ ciaku.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Sijui umefinyiliwa mpaka wapi.
Ndiũĩ ũkinyĩtio kũ nĩ thũ yaku.
Nataka kumalizia na neno liko katika Psalms 11, Psalms
Ndĩrarĩkia na kiugo gĩ thĩinĩ wa Psalms 84.
Mweri wa 11. Reke tuthome Psalms, Zaburi 84 verse 11. Inasema hivi. Psalms 84 verse 11. Zaburi 84 verse 11 inasema hivi: Mwenyezi Mungu ni jua letu na ni ngao yetu. Yeye hutuneemesha na kutujalia fahari. Hawanyimi chochote kilicho chema wale waishio kwa unyofu. Ee Mwenyezi Mungu wa majeshi.
Hapo hapo 2:11 inasema hivi, tuseme 11:2, soma 2:11.
Amen. Yes. Inasema hivi, Mwenyezi Mungu ni jua letu na ngao yetu.
Yes.
Yeye hutuneemesha na hutujalia fahari.
Yes.
Hawanyimi chochote kilicho chema wale waishio kwa unyofu.
Amen. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen. Amen.
Yeye Mwenyezi Mungu ni
Ni God.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na pia namalizia pale hapo sana chini ndipo pako na kii, maana panasema hivi, hata wanyima kitu chema
Atĩ Ngai ndakamauma kĩndũ kĩega
hao walio wakamilifu.
arĩa manyoroketie njĩra ciao.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe kama hata kama hali ni ngumu,
Kũngĩkinyanĩra we ihinda nĩrĩkũritũhĩire, ona angĩkorwo maica nĩ magũikarĩire, no warora nĩ ũgereire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, Mwathani nĩ akwĩra na akwĩra ũhoro atĩ ndagakuma kĩndũ kĩega kĩrĩa ũkabatara.
hata kama maisha imekuwa namna gani, lakini ukiangalia umekamilika, maandiko ameniambia, imenihakikishia hata kunyima kitu chote chema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kile kiko ni uondoe roho ya uoga, usimame katika nafasi yako na uambie Mungu, mimi nimesimama hapa, uliniahidi na unaitenda kutenda, na atasimama na atatenda.
Kĩrĩa kĩo nĩ weherie guoya, ũrũgame handũ-inĩ haku na wĩre Ngai niĩ nĩ ndarũgama, na Ngai nĩ egwĩka na nĩ ekũrũgama nawe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ngai akumio mũno.
Usikae kama jamaa mmoja,
Tiga ta mũndũ ũmwe
hata walikuwa jamaa wawili walikuwa wanafanya kazi kwa mtajiri mmoja,
ona marĩ erĩ marutaga wĩra gwa gĩtonga kĩmwe,
na jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi ya kitchen,
no mũndũ ũmwe arugagĩra gĩtonga, arĩ wa riko,
alikuwa kitchen manager, na huyu mwingine ni hao wanafyekaga kule nje manyasi,
no ũyũ ũngĩ nĩ wa gũtheria kũu nja, arĩa metagwo shamba boy.
wale wanaitwa mashamba boy. Na jamaa shamba boy akiwa kule nje akifyeka, akarusha kamawe na kifyeki,
No ũyũ shamba boy ekũrĩa nja-rĩ, agĩbiĩka, akĩringa kahiga gakĩrũga kĩmahĩtia,
kakagonga kandege kamwika.
gakĩringa nyoni ya gĩtonga.
Na tajiri yako kule juu akiwa kwa balcony, akawa anatazama, akaona kandege kake kamekufa.
Nakĩo gĩtonga gĩ kũrĩa igũrũ rĩ, gĩ kũrĩa igũrũ gĩkĩona gatege gake nĩ gakua,
Na alipotazama akajua ile mawe imetoka kwa huu njoroo ndio imegonga ile ndege.
na akĩona ti itherũ Njoroge nĩwe wasababisha gĩkuũ kĩa nyoni ĩyo.
Lakini kwa sababu alijua ni kifyeki imegonga, hakuwa na sababu yote kufuta jamaa kazi.
No tondũ nĩamenye nĩ njĩra ya mahĩtia rĩ, ndarĩ na ũndũ ona gĩtũmi kĩiganu gĩa gũbuta mũndũ ũcio.
Na hiyo maneno akafutilia.
Ũguo mũndũ ũcio agĩkirĩra.
Lakini huyu jamaa mwingine,
No rĩrĩ, ũyũ ũngĩ warugaga rĩ,
na wakati kandege kalimaliziwa,
hĩndĩ ĩrĩa gatege gakuire,
jamaa aliangalia, akaangalia kando, akaona hakuna mtu ananiona.
mũndũ ũyũ woragire nyoni ĩno arorire akĩona gũtirĩ mũndũ wamuona,
Pale kulikuwa na hii mchanga ya kujenga.
tondũ nĩ kwarĩ na tĩri mũthanga waitĩtwo hau wa gwaka.
Akachimba kashimo, akafunika kale ya kandege.
Ũguo agĩkenjera hau na agĩgathika.
Lakini jamaa mwenye ako kitchen, unajua alikuwa anaoshea masufuria pale kwa dirisha.
No ũyũ warugaga athambagĩria thaburia ndirica-inĩ, akĩona ũrĩa wothe gwathire, akĩmenya rĩu nĩ ndona ũndũ wa kũhinyĩrĩria mũndũ ũyũ.
Akawa anatazama, anaona vile kunafanyika. Akajua sasa hapa nimepata jambo la kufinyilia jamaa. Akawa sasa akaendelea jamaa akamwambia, nilijua vile ulifanya.
Agĩthiĩ akĩmwĩra, nĩ njũĩ ũrĩa wĩkire, nĩ nyonire ũrĩa wĩkire, rĩu mũico wa mweri no nginya ũhe 5,000, okorwo ti ithano nĩ nguga ũbutwo.
Nilijua vile ulifanya. Sasa hapa mwisho wa mwezi lazima unipatie tipu. Kama sio tipu, kazi lazima utafute. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Sasa kijana alikaa.
Rĩu mwanake ũrĩa atũraga
Sasa ilikuwa anapatiwa kila mwezi tipu.
o mweri agaikio kĩndũ, o mweri agaikio kĩndũ.
Kila mwezi tipu. Wakikutana mwisho wa mwezi anamwambia, si unakumbuka mahali fulani?
Macemania kamwĩra, ririkana, ririkana.
Si unakumbuka mahali fulani? Sasa jamaa kaishi bado anafinyiliwa.
Rĩu mũndũ wa Ngai atũraga ahinyĩrĩirio, akĩhinyĩrĩrio,
Akafinyiliwa kwa muda. Akikutana jamaa anamwambia, si unakumbuka?
acemania na mũndũ akamwĩra, nĩ ũraririkana.
Sasa ilifika mahali akawa sasa si mshahara peke yake.
Rĩu gũgĩkinya hĩndĩ gwĩka ti mũcara.
Sasa joro au jamaa alikuwa anaitwa Kalisi.
Ũyũ wa riko rĩ etagwo Kariũki.
Alikuwa anaitwa Kalisi. Sasa Kalisi akasema sasa hata masufuria sitakuwa naosha.
Sasa Kariũki akiwona thaburia ndirĩthambagia,
Sasa Asubuhi masufuria.
Arĩũkaga agathambia thaburia ici.
Kwanza jamaa alikuwa anafika mwisho wa mwezi anamwambia Njoro,
Na ũririkane mũico wa mweri nĩamwĩraga ririkana na thaburia ici.
unaona thafuria ici. Njoro anaamua kumbuka kadere.
Njoroge agathambia thaburia, agĩkorwo agĩthambia thaburia gũkũ na mũico wa mweri no aratunywo mbeca.
Akawa anaosha sufuria na huku mwisho wa mwezi anakata mshahara. Lakini akasema enough is
No agĩkinya handũ akiuga ciaigana nĩ ciaigana, ciaigana nĩ ciaigana.
enough is enough. Hata kama leo ni kufutwa, naenda kwa tajiri wangu kumhadithia vile kulifanyika, kwa sababu nimeishi kwa kufinyiliwa.
Ona angĩkorwo nĩ gũbutwo ngũbutwo, ngũthiĩ gwĩ gĩtonga gĩakwa njarie nake, tondũ nĩ ndũrĩte hinyĩrĩirio.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Wakati Njoro alifika kwa tajiri,
Hĩndĩ ĩrĩa Njoroge oire ikinya rĩa gũthiĩ gwĩ gĩtonga, akĩbook appointment,
akabook appointment, akamwambia tajiri, nataka nikuone masaa ya lunch.
akĩhoya rũtha one gĩtonga gĩake.
Masaa ya lunch hakwenda lunch.
Nake ndathire lunch, agĩthiĩ agĩkora gĩtonga gĩake,
Kaenda akakuta tajiri baba. Akamwambia tajiri, nimeishi katika hali ya kufinyiliwa.
akĩmwĩra gĩtonga ndũrĩte na thĩna,
Nimeishi sana katika shida huu mwaka wote,
ndũrĩte na thĩna mwaka mũgima.
na kwa nini hukuniletea pesa?
Nakĩo gĩtonga gĩkĩmũria, nĩkĩ ũtokire kũnjĩra?
Akamwambia vile nimefinyiliwa na Kalisi na thambagia thafuria na mwisho wa mwezi ninakatwa mshahara.
Gĩtonga naocaga sufuria na mũico wa mweri ngatunywo mũcara.
Kwa nini?
Nĩkĩ?
Nĩndoragia
Nĩ ndoragire nyoni.
kanyoni gaku.
Aliua nyoni yake.
Akamwambia nisikandege mimi, hata ukiua niliona, hata mahali
Akĩmwĩra atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa woragire nĩ ndonire,
ona hata mahali ulizika niliona.
ona harĩa wathikire nĩ njũĩ.
Mimi ndio nilikuja nikakatoa, nikakaangalia, nikaona tu vile umekagonga.
Atĩ nĩ niĩ ndokire ngĩkoya ngĩkarora ngĩona ũrĩa wageka.
Bwana Yesu ainuliwe.
Mwathani akumio.
Na nilijua haukufanya ukipenda.
Na ngĩmenya ndwĩka ũguo ũkĩendaga.
Tajiri Njoroge akashangaa, akashindwa na hii mwaka mzima.
Njoroge akĩmaka mũno, akiuria mwaka mũgima ndũraga kũ?
Thambagia thaburia na gĩtonga nĩkĩamenyete nĩndoragire kanyoni.
Nilikuwa naosha sufuria,
Nimeosha sufuria mwaka mzima na tajiri alikuwa ameona.
thambĩtie thaburia mwaka mũgima, na gĩtonga nĩkĩonire.
Akasema kweli nimejifinyilia.
Akiuga nĩ hinyĩrĩrĩkĩte.
Akasema unataka mahali? Akasema mshahara wangu umekuliwa mwaka mzima, nusu yangu ya mshahara na kazi ngumu.
Akiuga
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe.
Amen.
Lakini baada ya hapo alirudishiwa pesa yake baada ya kusimama,
Thutha wa ũguo eheria guoya wa mbia ciake, agĩcokerio mbia ciake,
akarudishiwa pesa yake yote na Karishi akafanyiwa penalty, mshahara yake ikaanza kukatwa
na Karishi akĩhũrwo penalty, na mũcara wake ũkĩanjia gũtinio.
mpaka na Njoroge alikuwa.
Amen.
Nataka kusema nini?
Ndĩrenda kuga atĩa?
Sikuwa nataka kuwaitilia.
Ndikwenda kwaria ũguo mũno ĩ, ngwendaga gũkwĩra atĩrĩ, ndũkahinyĩrĩrio hau ũrĩ.
Nilikuwa nataka kuambia usifinyiliwe mahali ulipo. Ambia huyo shetani, mimi niko na authority
Ĩra ngoma ĩyo atĩ niĩ ndĩ na hinya na wathani, tondũ ndĩ na Ngai thĩinĩ wakwa.
kwa sababu niko na Mungu aliye mkuu. Hata kama ninafinyiliwa siku ya leo,
Ona okorwo nĩ ũkũhinyĩrĩrio ũmũthĩ, ndĩ na hinya na wathani, tondũ thĩinĩ wakwa rĩ kwĩna Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo.
niko na nguvu na uwezo, kwa sababu ndani yangu niko na yule aliye mkuu. Paulo akasema, sio mimi ninaishi,
Nake Paulo akiuga ti niĩ ndũraga, ĩndĩ nĩ Jesũ ũtũũraga thĩinĩ wakwa.
bali ni Yesu anaishi ndani yangu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ukiwa na Yesu ndani yako, hautakubali kufinyiliwa, hautakuwa na huo uoga.
Wĩna Jesũ thĩinĩ waku rĩ, ta Jesũ ndagetĩkĩra ũhinyĩrĩrio. Ndũgwĩtĩkĩra gũthiga, ndũgwĩtĩkĩra guoya, na ndũkũhinyĩrĩrio rĩngĩ, tondũ thĩinĩ waku rĩ, haleluya, nĩ ũgwĩtĩkĩra Jesũ aingĩre thĩinĩ waku na Ngai agarũre mũtũrĩre waku.
Hiyo uoga ambayo amekufanyia maisha haitakufinyilia tena, kwa sababu ndani yako kuna Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Umekubali Yesu aingie ndani yako, aweze kubadilisha, ondoe uoga. Simama kwa miguu yako, mwambie mwenzako usikubali kufinyiliwa, usikubali shetani akufinyilie, sababu amekufinyilia miaka mingi, amekufinyilia miaka mingi, miaka mingi umefinyiliwa, lakini siku ya leo amua,
Rũgama na magũrũ maku, ndũgetĩkĩre kũhinyĩrĩrio, ndũgetĩkĩre caitani akũhinyĩrĩrie. Simama kwa miguu yako. Ũhinyĩrĩirio mĩaka mĩingĩ, mĩaka mĩingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio. No mũthenya wa ũmũthĩ tua matua,
sema sitafinyiliwa tena.
tua matua uge ndikũhinyĩrĩrio rĩngĩ.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Inua mikono yako, pia Mungu, siku ya leo mimi sitafinyiliwa tena, hata kama shetani amenifinyilia kwa sababu ya uoga.
Ambararia moko maku wĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndikũhinyĩrĩrio nĩ mĩrimũ, onokorwo caitani atũrĩte ahinyĩrĩirie nĩ tondũ wa guoya ũrĩa ndĩrarĩ naguo.
Nimeogopa miaka mingi,
Nĩ njugĩte guoya mĩaka mĩingĩ, nĩ ngoretwo na guoya mĩaka mĩingĩ, nĩ ndarĩ thĩinĩ wa thĩna wa guoya, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatua matua
nimekuwa na uoga miaka mingi, nimekuwa with the spirit of fear, lakini siku ya leo nimeamua sitafinyiliwa tena. Kile shetani alinikamatia
ndikũhinyĩrĩria rĩngĩ na guoya. Atĩ kĩrĩa caitani anyitĩire mũthenya wa ũmũthĩ.
siku ya leo nimejinasua mahali. Inua mikono yako, ambia Mungu, siku ya leo nimekuja mbele zako,
Amen. Amen.
Simama na kukamilika, kwa sababu nahitaji ukamilifu wako.
Yes, Lord.
Hiyo roho ambayo imenifinyilia miaka mingi, inua mikono yako, ambia Mungu siku ya leo, nataka hiyo roho iondoke ndani yangu.
Yes. Oh, yes. Iondoke ndani yangu.
Nimefinyika miaka mingi, nimelia miaka mingi, nimeteseka miaka mingi, lakini siku ya leo ninataka kusimama, maana umenichagua mimi ni ukuhani.
Yes. Yes. Nimeteseka. Yes. Yes. Oh, yes, Lord.
Maandiko inatuambia kwamba katika in the book of Second Peter 2:9, sisi ni ukuhani na ufalme ambao uliteuliwa na Mungu.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hakuna kitu kinafaa kutufinyilia.
Oh, yes. Yes.
Sisi ni zaidi ya washindi tukiamini Yesu.
We are more than a conqueror.
Siku ya leo tukimwamini Yesu, ni zaidi ya washindi.
Yes. Oh, yes, Lord.
Oh, nainua macho yangu Baba, nitazame milimani, mahali msaada wangu unatoka, mahali nguvu zangu zinatoka.
Thank you, Jesus. Oh, yes, Father. Oh, yes. Yes. Oh, yes.
Oh, nainua my Father Jehova, hata siku ya leo nainua macho yangu nitazame mlimani, niweze kupokea nguvu ingine mpya, niweze kushinda nguvu zote za shetani.
Yes, Lord. Nainua macho yangu. Yes. Yes. Niweze kushinda.
Sijui kabla tujaendelea, kama kuna mtu hajaokoka angehitaji wokovu, tupeleke mikononi mwa Bwana aweze kuokolewa na Bwana, aweze kupokea nguvu mpya, kwa sababu yeye ni Mungu anayeweza.
Oh, yes, Lord. Oh, yes.
Unainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Najua watoka kwako Yesu. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Najua watoka kwako Yesu, Yesu wangu, Yesu wangu, umeiponya roho yangu, kweli wewe ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Inua mikono yako mwambie Mungu, Yesu wangu, Yesu wangu, umeiponya roho yangu, kweli wewe ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Nainua macho yangu.